Vilabu vya Simba na Yanga vimeshutumiwa vikali sana na katibu wa CECAFA Nicholas Musonye baada ya kitendo chao cha kukataa kwenda kushiriki mashindano ya Kagame Cup ambayo mwaka huu yamefanyika katika ardhi ya Rwanda katika jiji la Kigali. Katibu wa CECAFA amesema vilabu hivyo sio kitu, kwanza hata havijulikani. Ukienda Kenya havijulikani vilabu hivyo, hamna mtu ambaye anaijua Simba ukienda Kenya wala Uganda. Umeona? Watu wachache sana ndo wanaoifahamu klabu ya soka Simba. Kwa hiyo katibu wa CECAFA amesema vilabu hivyo haviitishii CECAFA bali vyenyewe vinajiondolea tu ule umaarufu. Umeona? Kwa hiyo vilabu vya Simba na Yanga vimeambiwa kwamba japokuwa vinasema kwamba vinajiandaa kwa ajili ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika, bali vikienda huko vinachezea magoli mengi, vinapigwa 5-6. Kama Simba mwaka jana wamefungwa magoli 5-0 huko Vita. Umeona? Wakaenda huko Uarabuni wakapigwa mengine 5. Kwa hiyo vilabu hivyo vimeambiwa kwamba haviitishii CECAFA bali vyenyewe vinajipunguzia tu ule umaarufu. Na kwa hasira CECAFA ikaamua kuvialika vilabu vingine vikubwa vya Afrika ambavyo vinajulikana Afrika. Vilabu kama TP Mazembe vimealikwa kushiriki mashindano ya Kagame Cup mwaka huu.
Mara mingi hata nikienda Dar es Salaam nitawaambia macho kwa macho, sio wenye CECAFA, ni timu ordinary kama zingine. Hata kama wangekuwa hapa tayari wangekuwa washaondolewa. Sio kwa hivyo hawana maana, hawana chochote cha kuonyesha katika CECAFA. Hata ukienda mashindano ya Afrika CC ama Club Champions ni hiyo hiyo tu, kupigwa 5, 6, kurudi nyumbani bila kitu. Kwa hivyo sisi kama CECAFA hapana kosa mambo ya Simba na Yanga. Wanaweza enda kucheza ng'ambo, Turkey, sijui South Africa, waende kutembea kuona manyumba. Hapa Rwanda Simba ni very ordinary, Yanga ni very ordinary. Ukienda Kenya watu hatawajui Simba nini. Kwa hivyo Yanga na Simba, mimi narudia, wanaweza enda kucheza mashindano yao huko Kinondoni, waende Ilala, wapige watu mabao 4 huko, wakifikia ni wanaume. Hawa ni very ordinary kama timu zingine tu, hawana chochote.